Basi ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Mungu amewarehemu, ameturehemu pia. Mungu amekupea pumzi, umefikia muda huu, muda ambao tunaelekea Krismasi, muda ambao watu wanaamini siku ambayo Yesu alizaliwa. Ni wengi ambao bado wanapumua saa hii, lakini hawatafika hiyo siku. Unafaa ujiulize, umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi ukiondoka usiku wa leo? Umejiandaa vipi? Acha tuamini, tuombe, alafu Mungu aongoze neno lake sawa na kusudi na mapenzi yake. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Twasema sana Baba, kwa kuwa umependezwa neno lako likapata kunenwa mahali hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Mungu, enda ukazungumza nasi, enda ukazungumza nao marafiki wapendwa, fungua mioyo yao wakalipokea neno lako, wakapata kutambua ni kipi ambacho hakiko sawa katika maisha yao, wakapata kurudi, wakapata kujiandaa kwa ajili ya siku ya unyakuo Bwana. Na ni katika jina lililo kuu na safi, jina lako Yesu Kristo, tunaomba na hata kuamini. Amina. Tutaangalia kitabu cha Amos, kitabu cha Amos 4 mstari wake ni wa 12.
Kitabu ni cha Amos 4 mstari wake ni wa 12.
Naam.
Maandiko yanasema, kwa hiyo hili ndilo nitakalowafanyia Israeli,
Kwa hiyo hili ndilo nitakalowafanyia Israeli,
na kwa sababu nitawafanyia hili,
na kwa sababu nitawafanyia hili,
jiandaeni kukutana na Mungu wenu.
jiandaeni kukutana na Mungu wenu.
Jiandaeni kukutana na Mungu wenu.
Jiandaeni kukutana na Mungu wenu. Hilo ndilo neno ambalo Yesu amelituma mahali hapa jioni ya leo. Yesu anakuambia ujiandae kwa ajili ya kukutana na yeye. Wakati unauza viatu, unauza nguo, unafanya biashara zako, wakati umekuja kufanya shopping katika soko la Kongowea, umejiandaa vipi kukutana na Yesu Kristo? Umejiandaa vipi kukutana na Mungu wako? Mungu anawaambia Waisraeli wajiandae kukutana na wewe, lakini wewe mtu wa Kongowea umejiandaa vipi kukutana na Yesu Kristo? Aidha akija ama mauti ikikupata, umejiandaa vipi? Utaenda mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo akiwa mwenye dhambi au mwenye haki. Umejiandaa vipi? Je, umefanya mapatano na Mungu? Je, umefanya mapatano na Mungu? Je, umekiri dhambi zako? Umetubu dhambi na kugeuka na kuacha njia mbaya? Ama unaendelea kugaagaa katika dhambi? Ama unaendelea kugaagaa katika dhambi? Ni maisha gani unaishi katika soko la Kongowea? Ni maisha gani unaishi katika mitaa yenye umetoka? Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Ni uovu gani ambao katika moyo wako unaamini kwamba bado hujajiandaa kukutana na Mungu? Ni dhambi za aina gani? Ni uasi wa aina gani? Ni makosa gani ambayo yanakuzuia kujiandaa kukutana na Yesu Kristo? Ni maisha gani unaishi? Wewe ni mtu ambaye umejiachilia katika ulevi. Wewe ni mtu ambaye umejiachilia katika ulevi. Yeyote ambaye amejiachilia katika ulevi hajajiandaa kukutana na Yesu Kristo. Hauwezi ukawa katika dhambi ya ulevi. Hauwezi ukawa wewe ni mlevi wa pombe, mlevi wa chang'aa, sigara, mogoka, miraa na bangi, na unasema umejiandaa kukutana na Yesu Kristo. Wewe ni mwongo na ndani yako kumejaa giza Hauna ufahamu wa neno la Mungu na Yesu Kristo. Ni maisha gani unaishi? Wakati unauza viatu, unauza nguo, je, unafahamu Yesu ako karibu kurudi? Unafahamu Yesu ako karibu kurudi? Na Yesu atalipa kila mtu sawasawa na matendo yake na njia yake. Lakini akija usiku wa leo atakulipa kwa yapi? Kwa maovu ama kwa kutenda haki? Umekuwa mtumwa wa shetani ama mtumwa wa Yesu Kristo? Unaishi maisha gani? Ni maisha gani unaishi? Wewe ni mwenye unachukua mabwana za watu, unafanya zinaa na wao. Wewe ni mwenye unakaa na wake za watu. Wewe ni yule kijana ambaye hujaoa wala kuolewa na kazi yako ni zinaa mahali hapana ndoa. Yeyote ambaye anafanya zinaa mahali hapana ndoa hajajiandaa kukutana na Yesu. Uko katika njia yako kuelekea jehanamu, katika moto wa milele. Wewe ni bingwa wa kuchukua wake za watu. Wewe ni bingwa wa kuchukua wake za watu. Tumeona juzi mtangazaji mmoja amekufa. Amekufa kifo cha mwovu, kifo cha uchungu, kifo cha kinafiki. Na saa hii tunaongea, huyo mnafiki anateketea jehanamu. Kwa kuwa Mungu anasema hakuna amani kwa waovu. Hakuna amani kwa waovu. Ukifa ukiwa kwa tendo la uasherati ama uzinzi, unaingia jehanamu direct. Unafaa utambue kwamba ukiingia jehanamu hautawahi pata toba. Wakati wa neema ni wakati mwanadamu anapumua, wakati hisia zako zinafanya kazi, wakati uko na ufahamu, ndio wakati Mungu amekupea ukapata kujiandaa kwa ajili ya kukutana na yeye. Unakufa ukiwa kwa zinaa, yote ni aibu kwa familia. Unakufa ukiwa kwa zinaa. Hata hizo madawa mwanaume alikuwa amemeza, watu wengi wanazimeza na wakufi. Alikuwa chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu, na siku yake ujinga kufika mwisho ilikuwa imefika. Hauwezi ukaendelea kutembea na mke wa rafiki zako, hautatembea na mke wa rafiki yako na utarajia Mungu atakuangalia uendelee na huo upumbavu. Haiwezekani, haiwezekani. Kama tabia zako ni kuchukua wake za watu, kuchukua mabwana za watu, utakufa kama huyo mjinga na utaingia jehanamu. Ni maisha gani unaishi? Dhambi ya zinaa ndio dhambi inaingiza watu wengi jehanamu. Alo, amka! Dhambi ya zinaa, dhambi ya zinaa, zinaa nje ya ndoa, zinaa mahali hapana ndoa, hiyo ndio dhambi ambayo inaingiza wanadamu ama nafsi nyingi jehanamu. Alafu uko hapo unauza viatu, unauza nguo, unasikia uko sawa. Hauko sawa. Mwanadamu yeyote kama Kristo hajaumbika ndani ya moyo wako, hauko sawa, hakuna amani. Na huwezi ukawa na amani wakati hauna Kristo ndani ya moyo wako. Wakati haujapata tohara ndani ya moyo wako, Yesu akaumbika ndani ya moyo wako, hauwezi ukapata amani katika huu ulimwengu. Yenye uko nayo ni amani ya uongo ambayo ni shetani anaiweka ndani ya moyo wako. Utakaa maisha mpaka lini? Maisha ya dhambi utaishi mpaka lini? Mungu anakuuliza, je, umejiandaa vipi kukutana na yeye? Ukifa usiku wa leo utakutana na Yesu ukiwa mwenye haki au mwenye dhambi?
Mtumwa wa shetani au mtumwa wa Yesu Kristo? Wale ambao wameokoka, wokovu wa kibibilia ni watumwa wa haki, watumwa wa Yesu Kristo. Watenda dhambi ni watumwa wa dhambi, watumwa wa shetani, Ibilisi. Utaendelea kutumikia dhambi mpaka lini? Utaendelea kutumikia zinaa mpaka lini? Utakaa katika zinaa nje ya ndoa, mahali hapana ndoa, zinaa, zinaa itakuteketeza jehanamu. Ni aidha uache zinaa mahali hapana ndoa, ni aidha uache zinaa nje ya ndoa yako, ama uendelee na zinaa na zinaa ikuingize jehanamu. Wakati ulikiri mbele za mtumishi kwamba huyu mume unampenda, kwamba huyu mke unampenda, uliona anafaa, lakini umekaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, umefanya tendo la ndoa na wewe, unaona amekuwa takataka, unaanza kufuata makahaba mitaani. Shetani anakudanganya, utakufa katika zinaa usipotubu na kugeuka na kumwamini Yesu na kukaa maisha matakatifu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tubu dhambi zako, geuka kutoka kwa dhambi, weka imani kwa Yesu. Yesu ndiye alikufia dhambi. Yesu ndiye alikufia dhambi. Watu wote chini ya mbingu, watu wote katika ulimwengu wote watakuja kusimama mbele ya kiti cha hukumu kwa cha Yesu Kristo. Waislamu wenye wanaabudu masanamu wote watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, wapate kutoa hesabu kwa maisha yao yote ambayo wameishi hapa duniani, kwa matendo yako yote ambayo umeyafanya hapa duniani, yakiwa mema au mabaya, unafaa ujue utatoa hesabu, utatoa hesabu. Mtu yeyote ambaye anakaa maisha ya dhambi, mtu yeyote ambaye anakaa maisha ya dhambi, hata kama ako ndani ya kanisa, atakufa kama mnafiki na aingie jehanamu. Kwenda kanisani sio tikiti ya kuingia mbinguni. Chenye kinakufanya uone ufalme wa Mungu ni utakatifu ndani ya Kristo. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Umekuwa ukitumikia dhambi au umekuwa ukitumikia Yesu Kristo? Umekuwa ukitumikia dhambi au umekuwa ukitumikia Yesu Kristo? Yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kama maisha yako ni ya dhambi, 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 dhambi kuendelea, unafaa ujue kwamba haujawahi kuokoka na haujawahi kutengwa na dhambi. Na Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuambia unafaa ujiandae kukutana na yeye. Yesu Kristo yuko tayari kukupa wokovu kama utatubu dhambi kutoka ndani ya moyo wako, kama utatubu dhambi na uachane nazo na uamini ile kazi ambayo alikufanyia pale msalabani Kalvari. Yesu alikufia dhambi Kalvari ili wanadamu wawekwe huru kutoka kwa dhambi. Yesu alikufia dhambi. Hicho ni kitu unafaa ufahamu na kiingia katika akili yako. Jambo la kipekee unafaa ufahamu na liingia katika mawazo yako na nia zako na moyo wako ni kwamba Yesu alichukua dhambi zako na zikahukumiwa katika mwili wake. Baada ya dhambi zako kuhukumiwa kwa mwili wa Yesu, Yesu alisulubiwa, Yesu alimwaga damu ili kwa hiyo damu upate ondoleo la dhambi. Ni maisha gani unakaa? Wakati unauza viatu, wakati unauza mabegi, wakati unauza mitumba, ni maisha gani unaishi mpendwa? Unatumikia nani? Ulevi. Ulevi ukuingiza jehanamu. Ulevi ukuingiza jehanamu. Uvutaji wa pombe ukuingiza Ulewaji wa pombe ukuingiza jehanamu. Mtu wa Kongowea, kama ulevi utakuingiza jehanamu, hautawahi sema hukuambiwa. Damu yako itakuwa juu ya kichwa chako. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 2, ukisoma Ezekieli 2, Mungu anamwambia nabii Ezekieli, enda ukawaambia watu wa Israeli, ingawa najua kuwa ni wenye shingo ngumu, ni waasi, enda ukawaambie, enda ukawaambie, waambie wasikie, wenye watatii ni sawa, wenye watatii ni sawa.
Kuja kama mshale.
Mungu ametuma hii sauti ili kuamsha kutoka kwenye usingizi, kwa kuwa wewe umelala katika usingizi wa dhambi. Mungu hana haja na kuangamiza mwanadamu yeyote. Mungu hana haja na kuangamiza mwanadamu yeyote. Mapenzi ya Mungu ni wanadamu wakiri dhambi, watubu dhambi, wageuke kutoka kwa dhambi, waweke imani kwa Yesu, wakapate kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Utaendelea kung'ang'ania dhambi mpaka lini? Utakaa katika uzinzi, uasherati mpaka lini? Utakaa katika uzinzi mpaka lini? Yesu anakuita mpendwa. Yesu anakuita mpendwa. Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuambia njoo. Hata kama umekuwa ukichukua mabwana za watu, umekuwa ukichukua wake za watu, Yesu anakuambia njoo, nilikufia dhambi zote pale msalabani Kalvari, na kwa damu yangu nitaosha dhambi zako, mradi uamini. Yesu anakuambia uamini kwamba alikufia dhambi zako, akazikwa, na siku ya tatu Yesu akafufuka kutoka kwa wafu, na huo ndio uzima, wokovu wa ulimwengu. Mtu wa Kongowea amka, mtu wa Kongowea amka, usiendelee kuteswa na dhambi, usiendelee kuteswa na dhambi. Yesu alikufia dhambi, Yesu akazikwa, siku ya tatu Yesu akafufuka kutoka kwa wafu. Yesu alifufuka upate wokovu, alafu unaendelea kukaa katika dhambi, unaendelea kutumikia dhambi. Yesu anataka ujiandae. Yesu anakuambia jiandae kukutana na Mungu wako. Jiandae kukutana na Mungu wako. Kitabu cha Mathayo 4:17. Kitabu cha Mathayo 4:17.
Kitabu ni cha Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Naam.
Tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuhubiri akisema,
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yeah, tubuni dhambi, tubuni makosa, tubuni uasi, tubuni maovu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu ulevi, tubu ushoga, ufiraji, usagaji, punyeto zote. Yesu anakuambia utubu na uweke imani kwa Injili. Kama umekuwa ukitazama pornografia na kupiga punyeto, masturbation, Yesu anakuambia nimekufia hiyo punyeto pale msalabani Kalvari, pata kutubu, pata kugeuka, amini kazi ya msalaba, damu ikapata kuosha dhambi zako, ubaki mweupe kama theluji. Ni maisha gani unaishi? Sigara imekulemea, sigara imekulemea, pombe imekulemea, bangi imekulemea, ushoga umekulemea, uzinzi wa sherati umelemea watu. Tunakaa katika kizazi ambacho ni kizazi kiovu kabisa.
Akili yako ya kusoma na kusaliwa ikachanganywa ukanunua kukosa makiki.
Tunakaa katika kizazi ambacho ni kiovu, kizazi ambacho Kizazi ambacho kinapenda dhambi zaidi ya kumpenda Yesu Kristo. Tuko katika kizazi cha zinaa, kizazi cha uzinzi, kizazi ambacho kinapenda dhambi zaidi ya kumpenda Mungu muumbaji wa ulimwengu. Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia utubu dhambi. Yesu anakuambia tubu. Tubu dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia yoyote ambayo ni ya kishetani. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Geuka kutoka kwa dhambi, hiyo ndio toba. Geuka kutoka kwa dhambi. Yesu alihubiri toba wakati alikuwa ulimwenguni, na ametuma injili ya toba ipate kuhubiriwa ili ukapate kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Wachana na dhambi. Dhambi ni mzigo, dhambi itakupeleka jehanamu. Enda ukatubu dhambi, enda ukageuka kutoka kwa dhambi. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sifa na utukufu ni kwako Bwana, kwa kuwa ulikuwa na mapenzi ya kutimiza neno lako lihubiriwa mahali hapa Bwana, na hakika umetenda. Acha neno hili likauishe mioyo ambayo imekufa na kuoza katika dhambi. Acha Mungu ikafufuliwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya watumishi wako Bwana. Enda ukafufue watu, enda ukawape huzuni ya kiungu, enda ukawape toba, enda ukawape imani, enda ukarehemu nafsi zetu sote kwa pamoja, na ni katika jina takatifu la Kristo mkombozi na mwombezi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina.